Ndugu mgeni rasmi Reverend Dr. Magnus Mhiche, walioko mbele yako ni wahitimu 14 wa shahada ya kwanza katika elimu ya Biblia, Teolojia na Huduma wa Global Harvest Bible College. Naomba sasa niwahudhurishe mbele yako ili uweze kuwatunuku shahada zao. Wa kwanza ni Asantirabe Barakareli Lota. Vigeregere vile vinaendelea jamani, siwe mvua rasharasha. Barikiwe sana. Na wale wa mashahada kutakuwa na wakati maalum ambapo mtaruhusiwa. Kwa sasa hivi tuachie hili zoezi la wahitimu kupokea vyeti vyao. Baadaye mtatangaziwa maalum. Anayefuata ni Atukuzwe Mika Cheo. Anayefuata ni Days Charles Makakala. Anayefuata ni Epafrodito Kechegwa Wilson. Anayefuata ni Gabriel Isaya Maputa. Haya. Anayefuata Joseph Halman Ongonga. Chukua. Anayefuata ni Kelvin Peter Kahonga.
Tuombe nyewe msipewe mikono, tunachelewesha kule. Sasa mna kazi maalum.
Anayefuata ni Lucy Class Masembo.
Wapi nani yako?
Mesha vichanganya. Hii ni Lucy Class.
Hiyo ya sisi anakuja huyu
Ndio. Lucy huyo.
cheti chake si kile kinene.
Anayefuata ni Mpele Alec Mwankuga Askofu. Anayefuata ni Samuel Kefas Ngambi.
Mashada baadaye, waambieni mashada baadaye.
Tumesema mashahada baadaye, usimvike mtu yoyote shahada lolote. Utapewa wakati wako wa kujidai. Anayefuata ni Shadrack Titus Mkama. Anayefuata Speciosa Consolata Lugazia. Changamka, tembea. Anayefuata ni William Marco Panga. Na wa mwisho si kwa muhimu bali kwa alphabet, kutoka Global Harvest Bible College, anaitwa Yusufu Aaron Barabara.
Pendwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni wanafunzi waliohitimu wa Global University. Wamehitimu 7, lakini siku ya leo utawakabidhi vyeti 5. Mwanafunzi wa kwanza ni Alfaxadi Ndaki Shabani. Anayefuata Ambrose Odhiambo Apudo. Anayefuata Enos Amulike Lwinga. Anayefuata Samueli Bethueli Msengi. Na wa mwisho ni Remi Pasco Dumbi.
Wahitimu naomba msimame, wale ambao mmekaa.
Na sasa wahitimu wetu ambao mnahitimu sasa, badilisha taso yako kutoka upande uliopo na kwenda upande mwingine. Mpendwa mgeni rasmi, naomba wakati huu watunuku rasmi vyeti vyao wahitimu hawa.
Mimi kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya utendaji ya Kanisa Zuri la Tanzania Assemblies of God, ninawatunuku shahada ya kwanza katika elimu ya Biblia, theolojia na huduma wote ambao majina yao yametajwa katika orodha hii.
Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Sasa hawa ni wahitimu. Jamani, makofi tena. Makofi tena. Hawa sasa ni wahitimu. Hawa sasa ni Bachelor of Arts in Bible and Theology holders and Bachelor of Arts in Church Ministry holders. Kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, piga tena makofi. Asante sana, asante sana. Sasa mnaruhusiwa kuketi, na tukio linalofuata sasa ni tukio ambalo linawahusu wakuu wa chuo na mgeni rasmi ambao wanaenda sasa kuachilia mkuu wa chuo au wakuu wa chuo wanaweza kuwatoa katika sheria za chuo na kuwakabidhi kwa kanisa ili mkaendelee kufanya kazi. Ni heshima yangu kwa wakati huu sasa ni mkaribishe mkuu wa chuo ambaye atakuwa na neno la kuachilia. Niombe photographers, tumewaomba kwamba msubiri tumalize shughuli, mtapewa nafasi ya kufanya hayo mtaka kuyafanya. Naomba ratiba iheshimiwe. Karibu wakuu wa vyuo.
Mimi mkuu wa chuo cha Global University Joyce Msembe, namshukuru sana, tunawashukuru sana kamati ya utendaji pamoja na kanisa kutukabidhi wanafunzi hawa ili kuwafundisha na kuwaandaa kwenda shambani. Tumewaandaa na wako tayari sasa kwenda shambani na kutumikia kusudi la Bwana. Mimi kama mkuu wa chuo ninawafungua na sheria na kanuni za chuo cha Global University. Ninawakabidhi kwako makamu askofu mkuu ili watume shambani na kuwafunga na sheria na kanuni za kanisa wapate kuenenda sawasawa na kanuni za kanisa hilo.
Mimi mkuu wa chuo cha Global Harvest, mpendwa mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa chuo tunakushukuru kwa kutukabidhi wewe ukiwa mwakilishi wa kamati kuu ya uongozi wa kanisa hili, kutukabidhi wanafunzi hawa ili kuwafundisha na kuandaa kwenda shambani. Tumewaandaa na wako tayari sasa kwenda shambani na kulitumikia kusudi la Bwana. Na wafungua hawa 14 hawa na sheria na kanuni za chuo, na ninawakabidhi kwako ili watume shambani na kuwafunga na sheria za kanuni za kanisa wapate kuenenda sawa na kanuni hizo.
Mimi kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya utendaji ya Kanisa Zuri la Tanzania Assemblies of God, kwa niaba ya maaskofu wote wa madhehebu yote ya Kipentekoste, ninawapokea na ninawafunga kwa kanuni na sheria za kanisa na kuwatuma shambani mwa Bwana Yesu, muende mkalitumikie kusudi la Bwana kwa namna mbalimbali atakavyowaongoza Roho Mtakatifu.
Na kuwa na mguso chanya katika mwili wa Kristo na katika jamii, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Wameachiliwa kutoka vyuo vya Biblia, wamepokelewa na mamlaka ya kanisa. Kwa hiyo hamko huru, yani mmetoka huku mnaingia huku, mambo yanaendelea. Makofi tena na vigelegele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante sana. Hatua inayofuata baada ya hapa, tupo katika hatua za mwisho kabisa, na sasa tunaenda kupata tamko la kufunga mahafali yetu ya 12. Tulifungua, yalianzishwa na sasa yanaenda kuhitimishwa. Ni mkaribishe mkuu wa chuo ambaye ataenda kumruhusu mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kwenda kutoa tamko, na baada ya hapo tutakuwa tunahitimisha. Nitaenda kumuomba mzee wetu Mkama, baada ya hapo yeye ataenda kuhitimishia kwa maombi. Karibu mkuu wa chuo.
Mpendwa mgeni rasmi, sasa nitakuomba ufanye mambo mawili. La kwanza ni kuwatamkia baraka za utumishi watu hawa, lakini pia ndipo ulivunja kusanyiko hili la mahafali haya ya 12 ya vyuo vya Global Harvest na Global University kabla hatujafunga. Asante.
Wahitimu wote naomba mweke mikono yenu kifuani. Baba Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru. Hao watu wameketi chini ya mafunzo na wameamua kwenda kukutumikia. Na sasa ninakusihi watie nguvu, wakatumie silaha walizozijifunza kwenye chuo, lakini zipo silaha pia ambazo Roho Mtakatifu utawapa. Ukawape roho ya ujasiri, waende kama wana simba kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Bwana, ninakusihi wape nyenzo, karama zako ni nyenzo, vipawa mbalimbali ni nyenzo. Na hivi sasa tunawaachilia ili waende shambani mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mimi kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya utendaji ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, natangaza sasa kuwa mahafali ya 12 ya vyuo vya Global Harvest na Global University yamevunjwa rasmi kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi tena jamani. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante sana, asante sana. Na sasa kuna mambo mawili yamebakia. Jambo la linalofuata sasa, tutaenda kumwomba mzee wetu Mkama ambaye ni board member wa zamani, ataenda kuwa na maombi ya kufunga, na baada ya hapo tutaenda kuwa na photo taking kwa wahitimu pamoja na mgeni rasmi. Alafu baada ya hapo wapendwa waliokuja kwa ajili ya wahitimu mtapata nafasi ya kupiga picha na kuvalisha mataji. Wakati nimuombe baba yetu mzee wetu Mkama uweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuhitimisha shughuli yote ya leo. Karibu sana baba.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu uliye wa kweli, Mungu uliye mwaminifu, tunalitukuza jina lako Baba wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo. Bwana, umetukusanya mahali hapa mtakatifu ili tuwe mashahidi ya hawa ambao Baba umewaita ili ya kwamba waingie shambani mwako. Nasi Baba tumeshuhudia kwa macho yetu na kwa masikio yetu, Bwana, ya kwamba sasa Mungu wa mbinguni, hawa ni vifaa vyako ambavyo Baba utakwenda kuvitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye Bwana amekuwepo mahali hapa Bwana kuweza kushuhudia tukio hili. Baba, tunakushukuru kwa sababu tangu tulipoanza na hadi sasa tunapofikia mwisho, Bwana umekuwepo pamoja nasi, amani yako na furaha yako na Roho Mtakatifu Baba amekuwepo mahali hapa, e Bwana, akituatamia. Asante Baba wa mbinguni. Na sasa Baba, tunafikia mwisho, tunakwenda kuondoka kila mmoja na kurejea nyumbani kwake. Baba, tunaomba uwepo wako Baba wa mbinguni uende pamoja na kila mmoja akafike salama nyumbani kwake kwa amani na kwa furaha. Tunajiachilia mikononi mwako na katika ulinzi wako Baba, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante sana. Zoezi linalofuata baada ya hapa litakuwa ni kupiga picha. Kwa hiyo naomba mnisikilize taratibu nitakazoenda kuwapa. Niombe Rais pamoja na timu yako mtusaidie kuchukua hivi viti kuweka kuvipanga pale, alafu meza kuu watakaa mkuu wa chuo, wakuu wa chuo wote wawili, alafu watakaa pale kwa viti hivyo. Naomba mje mchukue viti hivi mvipange pale chini, alafu wazee wetu watakaa, alafu tutawapanga wahitimu nyuma yao na wengine watakuwa hapa juu ili tuweze kupiga picha nzuri. Na baada ya hapo sasa tutakuwa huru kupiga picha za aina mbalimbali.